My good friends, my good people, a good morning. Mko vipi? Najua mko fiti, si ndio? Na iko mbali aje hiyo? Mbali ya sana. Kama nileta ile ingine. Map. Yeah. Very far. Leta baadaye. Leta ile ingine. Yeah. Just let me just do this fast. Okay. Watu wengine walikuwa nasema if kama yule alikuwa Charles, kama yule alikuwa Charles, I'm repeating again, kama yule alikuwa Charles, because wengine walikuwa wanasema it is a spirit, sio yeye. Na kama alikuwa Charles, je? And do you think Champe and Mzee Abdallah played Bravo? Do you think so? Manake Bravo I cannot fight Mzee Abdallah huyu mganga, and he cannot also fight Champe because he's under them. Bravo is under Champe. Bravo is under Mzee Abdallah huyu mganga. Manake akijaribu kuwapigana nao hivi, kitu ambayo maybe atafanyiwa yeye mwenyewe hatapenda. So is there any possibility that huyu mganga is playing Bravo? Do you think he's playing Bravo? Because Bravo also alitoa pesa mingi, 300K once. Just imagine. Now, kwa sababu according to my view, anataka nijue kama Charles ako safe au la. Na kama Charles is not safe, nijue yule alikuwa Charles. Na je, tutajuaje ya kwamba yule hakuwa Charles ama yule alikuwa Charles? Design ambayo alikuja nayo, hata mimi nilishangaa. Dakika kidogo, hu, babu. My question, kama ni Charles ndiye amekuja pale, what will Bravo do to Charles? And who burn the area? Sina Dave ndiye aliburn choma pale. This is very clear. Niliona. Lakini sasa, what is Bravo going to do for Charles? Is he going to kill him? Are you going to kill Charles? And how will Sina Dave help you on this? I think before going to Zanzibar, huyo mzee Abdalla anafaa malizwe kwanza before going to Zanzibar. Pale muende na pastor. Hiyo boma ivurugwe. Manake yule mzee, yule mavi ngumu kule Zanzibar linapea hao watu nguvu hapa. Ndio maana wakatengeneza Champe amekuwa mavi ngumu mdogo. Unaona? These people are very clever. So Mzee Abdalla na Champe wako huku kwa sababu ya emergency ndogo ndogo, lakini the main mganga wako Zanzibar. So if Sina Dave you want to finish these people, because these are the same same people ambao walikoroga hadi gari imevunjika, gari imeharibika. You need to deal with this Mzee Abdalla kwanza. It's either kufe ama abadilike. And the moment atabadilika, Champe pia ataombewa, atarudi kwa fahamu zake. Na hapo ndio mtaanza kumaliza watu polepole. Lakini kama bado itakuwa hivi, things are going to be very, very hard, because I'm very sure huyu Ibrahim amerogwa na huyu Mzee Abdalla. Huyu Ibrahim ndio aliroga Fred. Huyu Ibrahim ndio alichanganya Fred, alichanganya Sina Dave na Charles. Hadi wakaacha gari wakarudia siku ingine. So it's so much painful. Sasa Sina Dave, Just take two pastors, Pastor Joshua and the other pastor, ikiwezekana. Mtuende tu pale moja kwa moja, moja kwa moja, tuende pale na maombi. Huyo jamaa akitoka tu hivi mmeshaharibu kila kitu chake chote, huyo mzee. Manake hautawawacha, ukiwawacha hawatakuwacha. Cause wangekuwacha angetafuta Charles tena. So these people, they are ready to fight you back. If you are not ready to fight them back, then they will fight you back by frustrating you, making you to be more poor, poorest. You are poorest. Kwa sababu gani? Gari yako imeharibika, bado hiyo ni gharama. Bibi yako ameumia, hiyo ni gharama. My friend, chukua pasta mwende kwa boma yule mzee, muombe huyu mzee abadilike ama akufe kabisa. That's the thing. Mukimaliza na huyu mzee, then mnaweza enda Zanzibar. My good fans, tupatane kwa next episode. Bye bye. Don't forget to subscribe.